Hello, mambo vipi? Karibu kwenye chaneli yetu siku ya leo. Naitwa Jackie. Leo tutaangalia namna gani ya kukata tiketi ya SGR, yaani treni ya mwendokasi. Treni hii inasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na pia inasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma kupitia Morogoro. Imekuwa ni msaada mkubwa sana na inasafirisha watu wengi sana kama tunavyoona takwimu ambazo zinatolewa na Mamlaka ya Reli Tanzania, yaani TRC. Sasa nadhani utakuwa unajiuliza ni kwa namna gani unaweza kukata tiketi kupitia mtandao. Ni rahisi sana. Kukata tiketi unaweza kutumia njia mbili. Aidha utumie simu yako ya mkononi, yaani smartphone, au utumie kompyuta. Ukiwa na internet tu unaweza kufanikisha zoezi hilo. Kwa hiyo mimi hapa nitatumia kompyuta, lakini procedure ni zile zile. Ukitumia simu au kutumia kompyuta ni unafuata tu procedure zile zile. Kwa hiyo nitatumia kompyuta kwa sababu ya skrini kubwa ili uweze kuona vizuri kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo utakwenda Google, na kama unatumia simu utakwenda Safari kama kwa wale watumiaji wa iPhone, au utakwenda kwenye Chrome kwa wale watumiaji wa Android. Kwa hiyo nitaandika SGR ticket, then itasearch na utagusa ile link ya kwanza kabisa ambayo imeandikwa TRC SGR ticket online sales. Kwa hiyo utagusa hiyo linki, na ukigusa hiyo linki itakupeleka katika website ya TRC ya kukata tiketi. Kwa hiyo kama unavyoona, huu ndio muonekano wa website hiyo, na kitu cha kwanza kabisa kwa wewe mtumiaji wa mara ya kwanza utatakiwa kugusa hii button. Ukigusa hii button hapa chini utatakiwa kufanya sign up, yani ujisajili na hiyo website ili taarifa zako ziweze kuwepo huko. Kwa utagusa sign up, na ukigusa sign up itafunguka hii registration information. Unatakiwa kuandika name na surname hapa, yani jina lako la kwanza na la mwisho. Utatakiwa kuandika aina ya kitambulisho unachokitumia, kama ni passport au ni namba yako ya NIDA utaandika hapa, na pia utatengeneza password yako na utaiconfirm hapa, na utaandika namba yako ya simu hapa, na utaifa wako ni Mtanzania. Kwa yule ambaye ni Mtanzania itabaki resident, kwa yule ambaye si Mtanzania atachagua non residence. Kwa hiyo hapa pia utaweka taarifa zako za kuzaliwa, yani tarehe ya kuzaliwa, na kisha hapa utaweka email yako. Kumbuka email hii ni muhimu, jaza email sahihi ambayo itakuwa verified, na baada ya kuiverify watakuwa wanakutumia zile taarifa za tiketi ambazo umebook kupitia hiyo email yako. Kwa hiyo baada ya hapo pia utatakiwa kukubali hii contract agreement terms and conditions za TRC, na pia ukitaka wao wanawasiliana na wewe kupitia mails, yani hiyo email ambayo umeandika hapo utatakiwa kuijaza hapa. Kwa hiyo utachagua njia either ni SMS ya kuverify au kuverify kupitia email. Kwa kama ni SMS watakuverify kupitia hii namba ya simu ambayo umeweka hapa, na kama ni mail watakuverify kupitia hii email ambayo umeweka hapa. Na kisha hapo utagusa hiyo save na kuendelea. Kwa hiyo na baada ya kufanya hapo utakuwa tayari umetengeneza account yako. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye ku login. Sasa utagusa hiyo button ya login, na kugusa button ya login unaweza ka login kwa njia mbili, kwa ile email yako ambayo umeiandika pale au kupitia namba ya simu ambayo pia uliiandika wakati wa registration. Kwa hiyo mimi nitaandika email yangu ambayo nilitumia wakati wa registration. Utagusa hii button ya login. Na baada hapo kama unavyoona tumefanikiwa ku login katika mfumo wa TRC wa kubook tiketi za treni ya mwendokasi. Kwa hiyo baada ya hapa sasa utakuja kuchagua kwamba unakotokea wewe ni wapi. Utaanza na from. Mimi let's say tunasema natokea Dar es Salaam, na utachagua station ya kuelekea. Kwa hiyo hivi ni vituo ambavyo treni hiyo inapita. Kuna vituo vingi sana kutoka Dar es Salaam kuelekea either Morogoro au kuelekea Dodoma. Kwa hiyo kama naelekea Morogoro nitachagua station yangu ni Morogoro. Then utachagua hapa tarehe ya kuweza kusafiri. Kwa hiyo tarehe let's say tuweke tarehe ya kesho kutwa, yani ni tuweke tarehe 3. Kwa hiyo utaweka tarehe 3 hapa. Baada ya hapo idadi ya abiria. Kwa hiyo kama mimi niko peke yangu nitaacha peke yangu. Kwa hiyo kama mko mnataka kubuku wawili utaongeza idadi, na hapa ni kupunguza idadi ya wasafiri. Kwa hiyo taarifa zako unatoka Dar es Salaam unaelekea Morogoro tarehe 3 na idadi ya abiria ni 1. Kwa hiyo utagusa button ya search. Na ukigusa button ya search kama unavyoona hapa, hizi ni treni na muda ambao zinaondoka. Kwa kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro tarehe 3 kuna treni ya saa 12 kamili asubuhi ambayo inatoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Inatoka Dar es Salaam saa 12 na inafika Morogoro saa 1 dakika 38. Lakini hii treni ni inakwenda Dodoma. Kwa hiyo ni ile express ya kwenda Dodoma, yani ikitoka Morogoro, ikitoka Dar es Salaam inasimama Morogoro then Dodoma, haisimami vituo vya katikati. Kwa hiyo kama unataka kupanda hii utachagua treni za muda tofauti tofauti. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe sasa utachagua upande treni ya saa ngapi. Kwa kama mimi sasa nataka kupanda treni, nataka kuondoka Dar es Salaam saa 3:30 asubuhi nifike Morogoro saa 5.
Kwa hiyo nitakuja kuchagua Dar Morogoro Ordinary, yani ile treni ambayo itakuwa inasimama vituo vya katikati. Kwa hiyo nitaigusa hiyo. Ni baada ya hapo sasa kuja kuchagua aina ya behewa ambayo unataka kupanda. Kwa kama unavyoona hapa ni behewa namba 14 ambayo ni daraja la economy. Kwa kama hautaki ile behewa utagusa aka kamshale. Then baada ya hapo utakuja kuonyeshwa mabehewa yote haya hapa, kwa kuanzia royal class la lile behewa ambalo ni ya wale watu mashuhuri, na behewa la pili ni la business, behewa la tatu pia ni la business, behewa la nne pia ni la economy. Sasa zinaanza zile bei za kawaida. Kwa hiyo utachagua behewa ambalo unalitaka sasa mwenyewe. Kama nataka kupanda business class, nitagusa hii button hapa, then nitagusa next kwenda kuchagua city. Na ukifika hapa sasa, kwa kama unavyoona sasa hapa zinakuja city arrangement ya city sasa unavyoona. Kwa hiyo hapa sasa inakuja hii arrangement ya city. Kwa hiyo nitachagua city ambayo nataka kukaa sasa. Lakini ukiona sasa rangi, unaona nikipeleka kasa hapa inaniambia, inaonyesha hii icon ya stop. Kwa hiyo ina maana hizi city zimechaguliwa, siwezi kuzichagua. Kwa hiyo hili behewa zima limeshajaa. Kwa hiyo nitakwenda behewa linalofuata. Nikifika behewa linalofuata la nne ambayo ni economy sasa, unaona hii city inaweza kuchagua, lakini hizi zenye rangi ya grey hauwezi kuzichagua, na ukipeleka kasa inakwambia unavailable. Lakini hapa inakwambia city, kwa hiyo unaweza kuchagua hii city. Hii treni inapendwa na watu wengi sana kama unavyoona hapa. Hii ni treni ya kesho kutwa, lakini imeshajaa. Kwa hiyo kwa hili pia maybe sipendi hizi city, naweza kaenda kwenye behewa linalofuata. Kwa behewa linalofuata pia unaona kabisa kwamba kuna siti za upande wa huku ziko tatu na siti za upande wa huku ziko mbili. Kwa hiyo nitachagua siti yangu mimi nataka kukaa, kama ni katikati au ni dirishani. Kwa mfano labda tuchague hii siti namba 71 ambayo ni behewa la tano lenye klasi ya economy. Kwa baada ya kugusa sasa hapo nitakuja kuhakiki taarifa zangu kama ni sahihi, ambazo zile nilijaza wakati wa registration zitavutwa. Kwa hiyo taarifa zako kama ni sahihi utagusa hii button ya next kuconfirm. Kwa hiyo na hapa pia wanakuonyesha hiyo siti iliyochagua bei yake ni shilingi 13,000. Kwa hiyo utagusa hii button ya next, then itakuonyesha sasa information zako. Itakuonyesha sasa taarifa zako za mteja pamoja na siti iliyochagua kwamba ni mimi taarifa zangu ni hizi, muda naondoka, treni inatoka saa ngapi na gharama yake ni kiasi gani. Kwa hiyo baada ya hapo nitakwenda kugusa hii button ya payment. Ukigusa hii button ya payment sasa watakupa nafasi hapa ya get control number. Kwa hiyo utapata control number, na control number hii inadumu ndani ya dakika 44. Unatakiwa kulipia hiyo control number yako. Unatakiwa kulipia hiyo gharama ya tiketi kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ambayo ni shilingi 13,000. Kwa hiyo tukinasubiri control number hapa, itakuja muda si mrefu. Kama unavyoona hapo control number ni hii hapa. Kwa hiyo baada ya kupata hii control number yako utakwenda kufanya malipo kama unavyofanya malipo mengine kwa kutumia control number. Lakini pia kunaweza kuwa na option ya kuweza kulipa kupitia mtandao wa simu. Kwa hiyo utagusa hii option to pay kupitia mtandao wa simu kupitia namba yako ya simu ambayo ulifanya registration. Kwa hiyo utaselect mtandao wako. Kwa hiyo ita pop up. Kwa hiyo ita pop up sasa message kwenye simu yako, na ikipop up hiyo message kwenye simu yako utaingiza namba ya siri. Ukiingiza namba ya siri hiyo shilingi 13,000 itakatwa moja kwa moja kulipia hii control number. Baada ya sasa, kitu cha msingi sana cha kufanya baada ya kulipia hiyo control number, baada ya kufanya malipo kikamilifu, utakuja kwenye hii button iliyoandikwa payment complete. Utatakiwa kuigusa hiyo payment complete. Ukiigusa hiyo payment complete itakuonyesha receipt yako sasa ile ambayo utakwenda kuitumia kupita kwenye vile vituo vya ukaguzi ndani ya treni. Kwa hiyo unaweza ukawa na receipt hiyo ya online ambayo ina QR code, au ukaenda pale ofisini ukaonyesha hiyo receipt wakakuprintia receipt ya physical. Kwa hiyo option ni wewe mwenyewe sasa, either uwe na receipt ya electronic au receipt ile physical. Natumai umeweza kujifunza jinsi gani ya kuweza kukata tiketi ya SGR kupitia online. Nimetumia kompyuta, lakini mind you kwamba nilivyotumia kompyuta hivi ni sawa sana wewe kutumia simu. Hakuna tofauti. Tofauti ni kwamba kompyuta ina skrini kubwa, simu ina skrini ndogo. Kwa hiyo ndio huo ndio tofauti pekee, lakini procedure ni zile zile. Kwa kama umeweza kufuatilia vizuri nilivyotumia simu, nilivyotumia kompyuta, hautoshindwa kwenye simu. Bye bye kwa wakati huu. Peace.